Maafisa wakuu cheo cha meja waje wauweke mwili juu ya kaburi. Karibuni.
Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Nivute kwako. Wakifika hapo wakishusha. Sasa hivi tusubiri kidogo eh. Sawa. Nitaje sasa. Sasa mwili utakapokuwa unashushwa tutaimba wimbo namba 331 katika kitabu chetu ukurasa wa 18, Nivute Kwako Bwana Yesu. Koja basi wakianza. Nivute kwako Bwana Yesu katika shida hata furaha.
Nivute kwako Bwana Yesu, katika shida hata furaha.
Inaombwa sasa maafisa wakuu cheo cha kanali waje waushushe mwili kaburini.
Unipokee kwa neema, niangazie Bwana wangu, niangalie Bwana wangu.
Karibuni.
Nivute kwako, sina kitu ninachoweza kukutolea, ila moyo huu wenye dhambi. Yesu Mwokozi unisafishe, Yesu Mwokozi unisafishe.
Mheshimiwa Rais, inaombwa tafadhali tusimame.
Kwako nitaacha yote yazuiayo baraka, na kutolea moyo wangu mali na
Mheshimiwa Rais, inaombwa tafadhali tuketi.
Nivute kwako, sina kitu ninachoweza kukutolea, ila moyo huu wenye dhambi. Yesu Mwokozi unisafishe, Yesu Mwokozi unisafishe. Nivute kwako mpaka mwisho, vita na hatari zikiisha, na nifanane na wewe, wewe Yesu furaha yangu, wewe Yesu furaha yangu.
Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nanyi nyote. Amina. Lakini najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, na mwili huu utakapokuwa haupo, nitamwona Mungu. Nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanaye wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima katika yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka nako kufani ni Mungu Bwana.
Ukurasa wa 10 vijitabu vyetu tutapokezana. Hupandwa katika uharibifu,
Ufufuliwa katika kutokuharibika,
Hufufuliwa katika kutokuharibika,
hupandwa katika aibu,
hufufuliwa katika fahari,
katika fahari,
hupandwa katika udhaifu,
ufufuliwa katika nguvu,
hufufuliwa katika nguvu,
hupandwa mwili wa asili.
hufufuliwa mwili wa roho
ufufuliwa mwili wa roho,
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika.
na huu wa kuharibika.
na huu wa kufa uvae kutokufa,
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika,
na huu wa kufa utakapovaa kutokufa.
hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa,
Mauti imemezwa kwa kushinda.
Kuwapi ewe mauti kushinda kwako?
Uwapi ewe mauti uchungu wako?
Mungu na ashukuriwe.
Atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu mwenzetu Cleopa David Msuya katika maisha haya, sisi tumeweka mwili wake ardhini. Cleopa David Msuya, uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kuwa udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen.
Amen.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, Twakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kutegemea wewe umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi twajua ya kuwa hutuachi tushindwe na nguvu na huzuni ya mauti. Kwa kufa kwa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na hata dhidi ya dhambi. Twakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na woga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tumtazame Yesu mwenyewe, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Na tuseme sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe,
ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe
hapa duniani kama huko mbinguni.
Utupe leo riziki yetu,
tusamehe makosa yetu
kama nasi tumesamehe waliotukosea, usitie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amen.
Wakati huu kaburi litakuwa likifunikwa na tutaomba tushirikiane sote wimbo ule Mungu awe nanyi daima, ukurasa wa 11. Mungu awe nanyi daima.
Asante Baba Askofu, naomba tafadhali wana familia ya marehemu pamoja na wale wajukuu wa marehemu mapacha mweke udongo. Watoto pamoja na wajukuu wale mapacha mkaweke udongo katika kaburi la mpendwa wetu. Karibuni sana.
Na tukiona na awe
Basi, lakini tuache tu.
na tuonane kwake, na tukiona na awepo, Mungu awe nanyi daima.
Kwake
Mungu awe nanyi daima, awafunike mabawa, awalishe awakuze. Mungu awe nanyi daima, na tukiona na awepo, na tuonane kwake, na tukiona awepo.
na
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, nikuombe sasa kwa heshima na taadhima uweke udongo katika kaburi la mpendwa wetu. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mungu awe nanyi daima, awaonye kwa upendo, kaeni na kupatana. Mungu awe nanyi daima,
Daima
na tukiona awepo, na
na
Inaombwa sasa nimkaribishe Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr.
tuonane kwake, na tukiona awepo, Mungu awe nanyi daima.
Philip Isdor Mpango. Karibu sana.
Mungu awe nanyi daima, awe kwenu rehema, zaeni matunda mema.
Asante. Inaombwa sasa nimkaribishe Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr.
Mungu awe nanyi daima, na tukiona awepo, na tuonane kwake,
Hussein Ali Mwinyi. Karibu.
Awe nanyi daima.
Inaombwa sasa nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu Mheshimiwa.
Ukurasa wa 9, nchi nzuri ya metameta.
Nchi nzuri ya metameta huonekana kule mbali, naye Yesu hutuongoza tukafike na sisi huko.
Inaombwa sasa nimkaribishe General Jacob John Mkunda, mkuu wa majeshi ya ulinzi, kwa niaba ya wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama.
Si mbali karibu, tutaimba na sisi huko.
Karibu.
Si mbali karibu, tutaimba na sisi huko. Kule tutawaona wengi wapendwao na Yesu Bwana, tutashirikiana nao,
Inaombwa sasa nimkaribishe Comrade Dr. Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Karibu Mheshimiwa.
itakuwa furaha kubwa. Si mbali karibu, tutaimba na sisi huko. Si mbali karibu, tutaimba na sisi huko.
Asante Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda naomba tafadhali tuishie tu hapo, kwa maana ya kwamba wote tumeshiriki katika mazishi haya, tuendelee na ratiba. Naomba sasa niwakaribishe maafisa wakuu cheo cha kanali waje wafunike kaburi la mpendwa wetu. Karibuni.
Tutaimba mwamba wangu wa kale, kwako nitajificha.
Mwamba wangu wa kale, kwako nitajificha, maji na damu yako toka mbavuni mwako ziwe dawa ya dhambi, kutakasa mioyo. Si kazi ya mikono iletayo wokovu, nikifanya machozi, nikifanya na bidii, siwezi kujiosha. Unioshe wewe tu, mkononi sina kitu ila msalaba wako, ni mtupu nipe nguvu, ni mnyonge nipe nguvu, niondolee taka, nitakase sijafa, nikaapo duniani, nifikapo kifoni, nitakapofufuka, nitakapokuona, mwamba wangu wa kale, kwako nitajificha.
Karibu na wewe Mungu wangu.
Karibu na wewe Mungu wangu, niko karibu Bwana wangu, siku zote niwe karibu na wewe, niko karibie Mungu wangu.